Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you're also good wherever you are. Guys, ndio nimetoka kazi, nimechoka kuchoka. And so guys, mambo vyenye naona mambo ikitupeleka, mambo inatupeleka mbio sana, mambo inatukimbiza na tusipokuwa makini hakutakuwa kuzuri, sababu mambo inakimbia. Let me take you back. Ile siku akina Bravo walikuwa kwa ofisi ya Senior Dave. That day I think mlisikia Chambe ndiye alikuwa anaongea, na hata Elvis akienda kufungua, alienda kufungua sababu alisikia sauti ya Chambe ikimwongelesha, lakini kumbe hakuwa Chambe. Guys, when we go to the other side, mahali tumekuta Chambe amelalishwa na akawekelewa hizo matawi matawi zinakaa ni kama fiber za mahindi. Chambe ile ni mwili ilikuwa imelala pale, lakini spirit yake ilikuwa imeshachukuliwa na ikaenda kutumika. That why tulisikia sauti ya Chambe, but kuingia Chambe hakuwa. So wakati walimuacha amelala pale, walichukua spirit yake wakaenda nayo kufanya kazi nayo. That why iliweza kuconfuse akina Elvis. And now today tumeweza kuona ile mambo yenye imefanyiwa Chambe. I think mkiangalia mnaona kuna damu ya Chambe imetumika kumpea kiapo. Kuna damu ya Chambe imetumika kumuingiza kwa mashetani, sababu the spirit yenye Chambe ameweza kuunganishwa nayo, Chambe sahi ni mchawi. Chambe sahi ndiye mavingumu. Chambe sahi ndiye anatumia pia nguvu za Bravo. So Chambe ni kitu mbaya sahi. And guys, hakuna kumuona Mavingumu. And if kama tutaona Mavingumu, tutamuona in form of Chambe. Chambe saizi ndiye atatumika kufanya yale mambo yote Mavingumu alikuwa anafanya. Sababu kitu ya kwanza, amepewa nguvu za kutesa na amepewa nguvu za kuua. I think umesikia Bravo amesema that damu itamwagika kama maji, itamwagika kupitia Chambe, si Bravo. Chambe ndiye atatumika kufanya hiyo mambo yote. Ile itakuwa nguvu ya Mavingumu iko ndani ya Chambe. So si yule Chambe mwenye tunajua atakuwa anafanya maovu, ni ile spirit ambayo imeingizwa ndani yake. Na saizi hata kama Chambe atakuja kupatwa akuwe that ataokolewa ama atatolewa katika hizo nguvu, itakuwa ngumu sana. Hapa ni pale panahitajika pasta mwenye kwanza ameingia fasting, akarudi akakuja akiwa na nguvu, haitakuwa mchezo, sababu hii ni ile mashetani unasikianga that ukikaa karibu nayo ama yule mtu akienda kuombewa na mko around, zinaingia kwa yule mwenye ako karibu. Guys, saizi ni kumbaya, saizi ni kumoto. Na sasa venye tu wanaita Mungu wao, Mungu wao anatenda. Tunaomba pia sisi venye tunalilia Mungu, Mungu wetu atusikie. Sababu guys, kunaonekana ile maombi yenye watu wanaomba ina affect sana Bravo. Hiyo maombi inamuaffect sana. That why ametafuta mtu mwenye ako na nguvu zingine za kumsaidia. So sahii guys, mambo itakuwa moto sana, na saizi ndio Elvis anafaa akuwe kwa maombi. Although Elvis huwa haombi. Elvis hata ajuangi alichaguliwa kuomba, sababu kama angekuwa anajua alichaguliwa kuomba, throughout Elvis angekuwa kwa maombi. Na nilisema if kama Elvis angekuwa kwa maombi, angekuwa akisense danger, angekuwa akisense kitu yoyote mbaya ikitokea. Sababu guys, mimi najua mtu mwenye anaomba Mungu hakuna kitu mbaya inafanyikanga kama wewe mwenyewe hujui. Na sasa Elvis akichaguliwa pale alikuwa anachaguliwa kama chombo, lakini ile nini ameilalia, ile kazi ameilalia, anaona tu kama ni mchezo. I think anafaa kuwa amesoma na watu kama akina Kolo, watu kama akina Riaga, watu kama akina Mtume Elijah, vyenye wale mitume wengine yote wanafanya throughout, wako kwa maombi, hakuna mtu analala. Lakini sasa Elvis nilisema kazi yake tu ni kukaa tu na kungoja. That why hata ana ile dhamiri yenye huwa inaongelesha mtu. Na sasa hapa wasipoomba, hapa wasipokuwa makini, guys, na si ombi langu, watabebwa wote, sababu chenye kinakuja si rahisi. Ni Mungu ataweza kusaidia na kuokoa watu wake. Juu Bravo ni mnyama, Bravo ni shetani, Bravo ni kitu mbaya, hana huruma hata kidogo. Ana ati ile nimekuja kutesa, anakuja kutesa na kumaliza. So hapa ni Mungu atusaidie. Hapa hata hakuna ati mambo na government, juu hata government haitamuweza. Hapa ni maombi inatakikana. Hapa ni maombi. Go on your knees. We are going to pray. Na maombi ndio itamaliza huyu mtu. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.